Naam, hii ndio hali halisi hapa makao makuu ya wananchi Jangwani. Wananchi wamekwisha fika hapa wakitaka jezi na wanaimba neno, wanasema sio sanda. Tazama nyomi la wananchi hapa Jangwani, muda mchache mara baada ya kutambulishwa kwa uzi rasmi wa wananchi kuelekea msimu ujao wa mashindano wa 2024 2025. Wananchi wamevamia dukani hapa Jangwani, naye mwalimu Yanga anajaribu kuwatuliza.
Sio sanda, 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 sio sanda.
Naam, wananchi wamekwisha fika hapa, kila mmoja anaimba neno sio sanda. Hii ni mara baada ya kuona Sheria Ngowi alichokifanya, na kwenye ile jezi ya njano wameweka ile 5-1.
Zote hiyo nyeusi ndo anavaa yote, sio sanda. Hiyo jezi nyeusi tunataka.
Nataka jezi nyeusi.
Hatari sana, yani mtu yote anavaa.
Una nini cha kuzungumza? Jezi ya njano umeweka mkono.
Yani ni hatari. Jezi. Jezi. Hatutaki sanda. Tunataka jezi. Jezi. Hatutaki sanda. Hatutaki sanda.
Naam, hii ndio hali halisi hapa makao makuu ya timu ya wananchi kwa maana ya Jangwani, inapopatikana jengo lao la kujidai, na hapa ndipo pia inapopatikana jezi mpya. Mara baada ya kutambulishwa, wananchi wamekuja kuhakikisha zipo, na hili ndilo vibe lao.
Fresh up.
Hapo fresh, eh? Tuko na Mwalimu Yanga hapa makao makuu ya timu ya wananchi Jangwani, Dar es Salaam. Hii leo wananchi wametangaza vita nyingine, wanasema ni muda wa maji na mafuta kujitenga. Hii yote ni kuelekea uzinduzi wa jezi mpya kuelekea msimu wa mashindano 2024 2025. Mwalimu Yanga yupo hapa atueleze. DJ Kuda, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Uko bomba.
Umefika mapema kweli kweli kabla hata muda ambao Yanga wameuweka.
Kwanza jambo kubwa hapa tukubaliane. Inavyokuja jambo la Yanga manake ni jambo la kitaifa. Yes, katika sikukuu katika nchi hii na sherehe kubwa katika nchi hii, sherehe mojawapo ni uzinduzi wa jezi ya Yanga Sports Club. Miaka yote ambayo tunazindua jezi zimekuwa zimeweka kihistoria. Na kipekee lazima mfahamu Sheria Ngowi hajawahi kubahatisha maishani mwake. Anavalisha marais wasiopungua karibia 10 katika duniani. Na mmoja wapo rais wa nchi karibu na hapa kwetu. Sasa mtaalamu fundi wa kudesign nguo ameleta kitambaa cha taifa, tuko hapa. Leo hatuzindui leo kitambaa cha taifa, vazi la taifa.
Hiki ni kitambaa cha taifa mwalimu.
Leo linaenda sio la wananchi, la taifa jumla kwa ujumla.
Sio la wananchi.
Na ikiwapendeza wabunge waweze kupitisha rasmi kuwa jezi ya Yanga leo ni vazi rasmi kwa kila mwananchi wa nchi hii waweze kuvaa. Sisi hatuzindui sanda, sisi hatuzindui mashela, sisi hatuzindui vitambaa. Tunaenda kuzindua uzi ambao ukiugusa ukivaa unasema yes. Ikiwapendeza ni wananchi leo mkipata jezi nendeni kwenye ndege, mtalipata nauli ya ndege bure.
Kumbe unaangalia ile brand ya sanda hapa kwenye jezi ya Lunyasi.
Ile jezi ni ya kuazikia wenyewe tarehe 8.
Brand. Mama Manji.
Ile sanda, ile ni sanda.
Mama Manji.
Wamejivalisha sanda, tunaenda kuazika tarehe 8.
Mama Manji unajua amesemaje?
Ehe.
Ile sanda ile manake ile ni brand kama unavyoona Puma, Adidas, Sanda ni the only one.
Ehe. Nani kasema? Nani kasema? Ndio tunaenda kuwazikia sanda yao, wamejivalisha wenyewe.
Kumbe hiyo ndo maana.
Yaani wale wamejitayarishia sanda ya kwenda kuwazika tarehe 8.
Huyo ni Mama Manji. DJ Kuda sawa. Ile ni sanda wamejiandalia.
Kama sasa joto tunasema bas.
Watoto wengine wanasema kwani nyie hamuogopi? Nyie hamuogopi?
Kwani haijakustua ile?
Mwanangu, nakwambia kitu kimoja. Sasa tunaenda kuzungumza kuhusu uzi. Na uzi ambao tunatamani sisi wananchi. Lakini mimi nilivyosikia uzi wa mwaka huu utakuwa ni uzi bora kuliko uzi wowote ambao kutoka katika nchi. Sasa nyie waandishi mfanye kulinganisha uzi wa sasa, kwa sababu Sheria Ngowi ndio mkufunzi wa wakufunzi wote wa vitambaa. Yeah, wale ambao wametoa masanda Mwalimu wao mkuu wao ni Sheria Ngowi. Sasa Sheria Ngowi anataka kuambia dunia na taifa kwa ujumla, mimi ndo mbunifu pekee ambaye kwa sasa niko anaenda kutoa vazi. Ukiwa nalo nenda sasa hivi, nenda airport, unapanda ndege bure, haudaiwi nauli wala tiketi. Hilo ni vazi.
Jezi ya Yanga.
Ukiwa nalo nenda ikulu za nchi jirani, alafu kapite nalo, unapita moja kwa moja. Hiyo ndo vazi ambalo tunaenda kuvaa wananchi.
Mwalimu, watu wanasema kwamba huko mtaani washaingiza kitu safi, mali safi. Bwana, nyinyi mtaenda kweli, jezi yenu itakuwa na mvuto huko kwa sababu soko limeshatawaliwa na mali safi ya Sunderland is the only one.
Taenda mjini? Kila mmoja anazungumza Sanda sasa hivi.
Sosi nani Mbeya? Sasa Sosi ndio mimi nimekuambia. Bahati nzuri wakina Debora hawakuwahi kutoa jezi nzuri tangu kuumbwa kwao.
Hata za mwaka huu.
Za mwaka huu umesema ni nzuri?
Sio mimi, wanasema wao huko mtaani.
Ngoja kwanza, wenyewe wanasema ni nzuri.
Ndio.
Jezi hii ambayo yenye goli 5 manake ndo nzuri.
Tano.
Jezi hii ambayo imeandikwa Sanda ndo nzuri. Hakuna watu wapuuzi duniani ni kama mashabiki wa kina Debora, kwa sababu sisi tunaamini sanda anavaa marehemu au anavaa maiti. Binadamu ambaye anavaa sanda tafsiri yake ni maiti ambayo inatembea. Kama maiti inatembea unasema ni vazi zuri. Waambie basi wananchi wote wavae sanda tembee mtaani kama tazama. Au leo bahati mbaya, vaa sanda tembea mtaani kama kuna mtu ataibaki. Sanda anavaa maiti brother.
Sasa si brand mwalimu?
Umesema ni brand yake wamesajili, anaitwa Sunderland.
Brand.
Au sio?
Ndio.
Sanda?
The only one.
Sunderland the only?
One.
Sio sanda.
Jezi
Sasa ile si kifupi.
Sasa uniambie kifupi cha sanda, si ndio? Wewe umesema kifupi. Afadhali Jadu umesema kifupi. Wewe umesoma kidogo na sasa umesoma. Siwezi kukuvunjia heshima. Wewe uniambie kifupi cha sanda. S inasimama kwa niaba ya nini? A kwa niaba ya nini? N kwa niaba ya nini? Hii ndio hiyo kifupi. Kifupi maana yake ni abbreviation. Si ndio? Kwa mfano, leo ukisema GSM, GSM maana yake ni Ghalib Said Mohamed. Sasa ukiniambie sanda S inasimama kwa niaba ya nini? Wameshajizika.
Wamesha okay.
Wamejizika.
Huko naambiwa Sunderland jina lake
Wenyewe.
Wamejizika.
Swali lipo hapa mwalimu, swali lipo hapa
anaitwa Sanda.
Na
hivi. Walivyotoa tu ya kwao, Sanda imetawala Tanzania nzima. Je, mtaenda mjini na nyinyi baada ya kutoa ya kwenu?
umeuliza swali zuri sana. Si walivyotoa, si twende Kariakoo. Twende pale Kariakoo. Matambala anauza mpaka chini. Si haiwezi kwenda mjini kabla Yanga hajafanya. Okay. Yanga akitoa ndo useme hao wameenda mjini hawajaenda mjini. Yanga sio vazi la Tanzania tu, sio vazi la wanayanga, ni vazi la dunia nzima. Hapa kuna simu kutoka Marekani, kutoka Australia, wananipigia simu. Wakina Saidi kutoka Australia, kina DJ Kuda, wanataka ili vazi.
Jezi imezinduliwa Mikumi.
She, jezi imezinduliwa?
Mikumi.
Jezi inazinduliwa makao makuu ya klabu ya Yanga.
Nyati wanashuhudia.
Hawana ofisi.
Nyati anashuhudia.
Umeuza swali zuri Sosi. Hawana ofisi, watazindua wapi?
Bwana.
Sasa kule si kwa kutangaza utalii.
Haujajibu swali kutangaza utalii, si ndio? Umesema kutangaza?
Utalii.
Ndio maana nikasema Sosi, nikasema kama angekuwa na ofisi wangezindua na ofisi yao. Sisi tulipenda kule, wao naiga. Sisi tulipeka makombe Mikumi na Jadu ulikuwepo au kuwepo? Au kuwepo Morogoro na Ifakara? Kwa Simba wanatuiga sisi, lakini hauwezi kaenda kuzindua jezi eti kuna mbuga ya wanyama.
Okay.
Ni kweli? Kwa hiyo maana yake ndio kwambia bwana wanyama, hii ndio jezi yenu. Jezi zindulie kwa watu. Watu wako hapa. Simba hajazindua jezi. Simba amezindua tambala. Jezi haiwezi ukawa unavaa ndani unaonesha kitu. Hiyo ni jezi tambala.
Kwani inaonyesha ile ya DJ Kuda?
Wewe mwenyewe ulipiga picha ukasema ukivaa nguo hii ya ndani unaonekana kama shera.
Nani? Usinitafutie nongo DJ Kuda.
Sosi kama shera. Kama shera.
Wana. Umenikumbusha kitu hapo kwenye neno ufupisho. Sunderland the only one, ile ni brand ya kampuni yake anaita hivyo. Lakini yeye binafsi amesema anaitwa Sanda. Ndio jina lake.
Sasa umesikia? Amejisajili Jadu na Sosi. Amejisajili jina lake, amepata kibali kutoka Leba, amepata kibali kutoka TRA kwa branding yake Sunderland. Sio Sanda. Kama hata mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba wangeingia mkataba na neno Sanda, wasingekubali. Lakini kwa kipekee, kwa sababu mkataba wake unaisha, ndio maana ameamua kuweka hilo neno.
Yaani wanataka kuvunja ndoa yeye na nani? Yeye na Makolo, sio kwa bahati mbaya.
Kwani ndo anaelekea mwisho hivyo?
Ndio mkataba wake mwisho, si mwaka wa pili. Na akiongezewa. Sosi akiongezewa. Wewe milioni 1 na yeye milioni 1.
Shukrani, shukrani.
Hem, tumalize na hii, hem tumalize na hii. Shida ni sanda, shida ni ubora wa jezi.
Umeuza vitu vingi sana. Je, neno sanda ni tatizo na quality ya jezi ni ndogo. Nimekwambia ile sio jezi blaza. Haina sifa kuwa jezi. Jezi inatakiwa iwe nzito kama shati yako. Jezi ni nyepesi ambayo haijawahi kuonekana. Hata hiyo design, angalia miundo. Yote ameiga kwa Yanga. Kwa mfano ile ya blue, ile ya kuweka vifungo ni kama ya Yanga, au sio? Ile nyekundu ina vyumba vyumba ambayo Yanga ametengeneza jezi miaka mitatu nyuma, wameiga leo.
Ile wanasema ni picha za uwanja wa Taifa kwa maana Benjamin Mkapa.
Ndio zile vyumba vyumba ambazo tumeweka sisi zile, ndio wameiga wao.
Okay.
Au sasahau?
DJ Kuda, kesho pia ni siku, tutakuja tu balance, tutakuja tu balance story.
Bado hatujafungua. Tuzo.
Sisi tunasubiri wa kwenu utoke, tunasubiri wa kwenu utoke, tuje tu
Ngoja utoke uzi, ngoja utoke uzi.
Utake uzi?
balance, tuje tu balance story.
Alafu tuongee.
Umesikia uwe uzi ukitoka.